Tofauti ya soka yanaendelea kuchezwa katika maeneo tofauti na makala ya 15 ya Dimba la Chris Oguso yamekamilika katika kijiji cha Mahaga, kaunti ya Vihiga. Mwanahabari wetu Duncan Mutua anaarifu zaidi.
Makala ya 15 ya Dimba la soka la Chris Oguso yameendeleza burudani ya soka katika kijiji cha Mahanga, kaunti ya Vihiga.
Edition ya kwanza nilitoa kauli kwamba mimi si mwanasiasa, mimi naweka amani kwa serikali na kwa wananchi, na mimi niko dhabiti kwa nchi yetu ya Kenya na kikosi cha polisi. Sasa mimi nimerudi mashinani kuweza kuinua hiyo talanta ya mashinani, na mimi siwezi kubali mwanasiasa kuingia hapa.
Immaculate anapanga pasi katikati kule.
Fainali ya akina dada ilianza kwa kishindo, mchezo ukiwa kati ya Nice na Young Ladies, na ilipofika katika dakika 34 Young Ladies wakafungua ukurasa wa mabao kupitia Gloria Willy kabla ya mchezaji Mary Mumbua kupiga bao la pili katika dakika ya 70, huku Yvonne Otieno akifungia Nice bao la kufuta machozi dakika moja kabla ya mchezo kukamilika.
Kujipanga kwetu na kujua yale weaknesses zenye zimekuwa kwa team na kuona kama tunaweza kuzitengeneza imetusaidia hadi siku ya leo tumeweza kuibuka kama washindi.
Bwembwe na burudani zaidi za kandanda zikaendelea kushuhudiwa kwenye mchuano wa wanaume uliojumuisha Green Commandos na Madioli. Timu zote zikibisha kuwania ubingwa wa kitita cha shilingi 400,000, lakini bao lake Alvin Anyang likaamua mchezo huo na Green Commandos wakatwaa ubingwa.
Unajua pia football ni game of moment. Wakati mimi wachezaji wangu walikuwa wanapata ile chance moja, kwa sababu ukiangalia result ambayo nimekuwa nayo tangu mwanzo ni game moja tu ambayo nilishinda bao mbili. Hizi zingine zote nimeshinda tu bao moja kuanzia mwanzo mpaka leo. Alafu tangu tournament ianze nimefunga tu bao moja. Kwa hivyo vijana walikuwa wanajua kushot na wakati walikuwa wanapata chance pale mbele walikuwa wanakuwa clinical.
Yakiwa ni makala ya 15, lengo la dimba hilo lilisalia kuwa ukuzaji wa talanta za kandanda mashinani.
Okay, kiwango hakika kimekuja juu zaidi ukilinganisha na mwaka jana ndivyoona, saizi there's a lot of talent. Na kwa hakika tumekuwa hapa na ma CEO ya Premier League teams, tumekuwa na kina chairman ya Kakamega Homeboys, Gor Mahia, wote wamekuwa hapa kutaka ku tap those talents for the junior guys ili wapate kunawiri huko mbele.